Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo pia siku ya kuzungumza ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusu afya yetu. Ijue afya yako, afya ni amana, lazima tuilinde, lazima tuijue, lazima tuipeleke vizuri. Na safari hii tutaangalia moyo. Moyo ni kiungo muhimu sana, imetajwa katika Qur'ani sana na aya nyingi kuhusu moyo imetajwa, mojawapo ikisema alladhina amanu watatma'inna qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'inna qulub, wenye kuamini na kautuliza huu moyo wake katika kumwamini, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu basi atafanya huu moyo utulie. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi tukiangalia moyo inaangalia uzima wa mwili. Ikiwa moyo wako ni mzuri, mwili wako pia utakuwa mzuri, na ukiwa moyo wako si mzuri, mwili wako pia utakuwa si mzuri, ama ubinadamu wako utakuwa si mzuri. Hii kwenye sayansi tutakayozungumza pia tutayaona vile vile yanalingana. Moyo, heart, makalbi Kiarabu, ni kiungo kiko katikati ya mwili. Tutasema hapa niliposhika hapo ndio moyo wetu ulipo, unaona? Na saizi ni kama ngumi, unaona nimefunga ngumi hivi, fanana na huu moyo. Saizi ya moyo wa mtu yote hapa ni saizi kama hii, kulingana na ule mwili wako ulivyo. Watakana moyo uwe saizi na mkono wako, kama kufunga ngumi namna hii takriban hapo. Sasa nini kazi ya huu moyo? Na kazi muhimu sana. Huu moyo ndo unapeleka mwili mzima, unaona? Huyu moyo tukiufungua namna hii, mkiona kwa makini, nitaizungusha hii mpate kuona, ni msuli kama hivi inaonyesha hapa, hii red ni msuli tu, unaona? Na kama msuli wote una blood supply, upande wa kuchukua oxygen, arteries na veins, na alafu kuna mambo mengine pia limbs na mambo mengine. Kwa ufupi, sijui kama kuna plumbers hapa, kuna mtu anafanya kazi na fundi wa mabomba? Hakuna. Mechanic? Hakuna pia mechanic. Haya, kwa kuzungumzia kwa uwazi upate kuona, hii ni kama pump. Pump ya maji inapiga maji ipite kwenye pipes zile, unaona? Ama pump ya gari inafuta ili ingie kwenye engine ili itembeze. Sasa hii function yake ni ile ile, ni pande la msuli ambalo linapiga damu, linapiga damu sehemu mbili, upande wa left na upande wa right. Upande wa left imegawanyika tena mara mbili, hapa ambao ni atrium, alafu chini ventricles. Sasa na huku pia atrium na ventricles. Hizi sehemu mbili, upande mmoja huwa left inachukua damu ina pump kwenye mapafu, upande huu wa left. Alafu sasa kwenye mapafu inarudi ile damu inaingia kwenye moyo upande wa right huku. Fika upande wa left kuwa ishakupata oxygen nyingi kutoka kwenye mapafu. Ikishaingia upande huu, ile damu huwa ina oxygen nyingi sana. Sasa utaona upande wa left ni mkubwa kuliko wa right, kwa sababu huu una pump ile damu to the rest of the body. Umefahamu? Umeona mechanic mmoja huyo skate atuambie vizuri. Pump, fuel pump ndio kiini kwenye gari. Rongo kweli? Ikiwa haifanyi kazi, gari haziwezi kuwa hatua. Sasa moyo ni hivyo hivyo. Moyo kama pump tu.
Sasa mmeona pump aina mbili zimeshikanishwa upande mmoja, moja lesser circulation na upande wa right inapeleka kwenye mapafu ipate oxygen. Kwenye gari pia lazima kuchanganyike ile fuel na hewa ndio kupata combustion ya kupeleka zile piston. Upande wa moyo wa binadamu ni vile vile, hii ni damu inapambwa kwenye mapafu, ikifika ndani ya mapafu inakuna blood exchange. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakuna sensa wala nini, ye mwenyewe amepangilia na kuni akawa. Sasa ikifika kule kuna namna hewa inajikusana inaingia kwenye maji. Kusema maji ni damu, hewa inaingia direct kwenye damu through mapafu yalivyoumbwa. Sasa ikirudi upande huu inachukua ile damu inaipump kwenye hizi pipe sasa. Na ukasema hapa ni mabomba tu leo. Hizi pipe zingine kuna aorta hii ya nyekundu. Nyekundu inaashiria kwa ni rich blood supply ya oxygen, eh? Sasa ni damu yenye oxygen ndio inapampiwa kwenye hizi za red. Alafu inazunguka mwili mzima sasa. Una pump toka uzaliwe wewe takriban 60 mpaka 110, kwa normal 60 to 100 mapigo ya moyo kwa dakika moja. Huyu hautaki charge, hautaki Kenya Power wala nini, ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu ametujalia inapiga mara 100 kwa dakika moja na wala hautoki. Unaona? Sasa kupiga namna hii inachukua ile damu inazungusha mwili mzima, kutokea na hii aorta inaenda through abdominal aorta inaingia kwenye miguu, na tumezungumzia figo last time, 25% inaenda kwenye figo na kwenye miguu kote, na upande wa juu inaenda vile vile upande wa juu mpaka kwenye ubongo, nini, macho, kila mahali. Within hiyo 1 minute mara 100 wewe moyo unapeleka damu rich supply of oxygen. Na alafu ikishafika kwenye vile viungo inachoregea sasa, inaregea kwenye hizi pipe za blue. Hizi pipe za blue zinaitwa veins. Sasa ishafika kwenye ubongo, ishafika kwenye figo, ishafika kwenye ini, ishapeleka oxygen, ishapeleka lishe, glucose na mambo mengine yote unayohitaji. Sasa inachukua vitu viloharibika sasa, uchafu, waste products na carbon dioxide ambao ishatumika ile oxygen yote inarudisha ndani ya moyo, alafu tena inapiga vile vile inaregelea. Sasa ikisharegea kwenye moyo, unaregea kwenye mapafu, inachukua tena oxygen and the cycle continues throughout your life. Kwa miaka yote huu moyo unapiga, na siku huu moyo ukistop kupiga, wewe kwisha, maisha yako kwisha. Sasa kuna sababu nyingi kwa nini huu moyo utastop. Vifo vingi ni lazima huu moyo ustop. Mathalan, ugongwa na gari, bleed sana, waweza kubleed mpaka damu iishe, huu moyo ukawa hauna damu ya kutosha kupiga, na ikawa sababu yako ya kufa. Kifo ni wakati, lakini kuna sababu. Sasa tutaangazia magonjwa ya moyo na hizi pipe zake. Hii nitaizungusha watu waiangalie angalie, waweza fungua wakaangalia. Na mbali na hizi, kama mabomba alivyosema kabla sijaizungusha, kuna hivi vitu hizi kwenye plumbing viko inazuia damu isirudi. Damu ikitoka kwenda sehemu moja, direction moja, haifai kurudi. Sasa hizi ndo zenye kuzuia na zimetengezwa na ngozi tu. Unaona, subhanallah, Mwenyezi Mungu mwenyewe amwelewa. Sasa hizi saa nyingine hutoka hitilafu katika magonjwa tutazungumza, ambapo sasa hazifanyi vizuri, damu ikienda nyingine inapenya inarudi nyuma. Sasa kuna valves za kupeleka damu mbele na za upande wa right na left, zote hizi ni valves. Sasa Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hizi veins nilizowatajia, kuna moja hapa inaitwa jugular vein. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atuambia yuko karibu na sisi sote kuliko hii vein inayopatikana hapa. Shukran. Hii jugular vein iko karibu na wewe namna hii, lakini Mwenyezi Mungu asema yuko karibu na wewe kuliko hiyo. Subhanallah. Sasa Nataka kurejea niliyowaambia sababu za kifo zaidi ulimwenguni. Namba moja ulimwengu mzima ni mambo ya moyo, cardiovascular disease. Maana moyo na mishipa yake ya kupeleka damu. Ukiwa na hitilafu yote hii ndio ya comprise mambo ya moyo, na hii ugonjwa ni headache kila mahali ulimwengu mzima. Hii ni data ya 2019, 17.9 million ya watu wanakufa kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. 17.9 million ni watu ngapi hapo ulimwengu mzima? Alafu hii ina comprise 32% ya kwa sababu za vifo zote, 32% ni mambo ya moyo. Na sasa katika yale magonjwa ya moyo 32% ambayo yasababisha kifo, 85% ni mambo ya heart attack na stroke. Tutafafanua heart attack nini na stroke nini. Tukiangalia bado, hii ni Amerika, nchi iliyoendelea. Number one cause of death in America ni cardiovascular disease, ambapo kila mtu mmoja katika watu wanane kuna mmoja anakufa na heart failure. Watu wanane tujihesabu hapa, Mungu asijalie, 1 2 3 4 5 6 7 8, mmoja wetu atapatikana na ugonjwa wa moyo. Hiyo ni Amerika, ambapo mwaka mzima 950,000 watu wanakuwa diagnosed na mambo ya moyo. Hiyo karibu milioni kila mwaka wanapata ugonjwa wa moyo. Kiendelea, kila mwaka zaidi ya watu wenye umri wa miaka 65 kwenda juu, kwa kila watu 1,000 watu 21 anapata ugonjwa wa moyo. Kila watu 1,000 watu 21 anapata ugonjwa wa moyo. Ukiendelea, rehospitalization, ukiwa una ugonjwa wa moyo unlazwa, within miezi 6 kuna 50% chances ya wewe kurejeshwa hospitali. Umeonekana una ugonjwa wa moyo, umetibiwa, umepona, umeenda nyumbani, within 6 months kuna 50%, 50-50 ya kurejeshwa hospitali. Angalia, ugonjwa thakili sana. In 2012 sasa hapa katika watu wote 30 billion 68% walikuwa na ugonjwa wa moyo, asilimia 68 ugonjwa wa moyo. Kwa hivyo hapa na insist zaidi mambo ya ugonjwa wa moyo. Sasa nini cardiovascular disease? Cardiovascular disease ni jumuiko la mambo yote haya, ugonjwa unaopatikana kwenye moyo, kwenye mishipa ya moyo, ambao sasa kama ile sample inayopelekwa utaona imechorwa mishipa. Ule moyo pia una mishipa yake, na mishipa ya ile damu inapopitia kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo, kila mahali, yote yale ni mishipa, ambao mishipa ya ubongo mmoja wao. Sasa disease zote hizo na zile valves zilizowatajia zenye kuzuia damu kuregea, ile pia zikiwa na magonjwa inaleta shida kwenye hii cardiovascular disease, ambapo sasa kwenye hizi disease 4 kati ya 5 ni heart attack na strokes, ugonjwa wa moyo na stroke. Na katika umri wa miaka zaidi ya miaka 70, 1/3 ni magonjwa haya. Sasa umeona uzito wa haya magonjwa ni uzito thakili sana, na hii ni data from America. Hao wana diagnose rahisi, wanatibu vizuri, na bado janga lipo, na hii yote ina accumulate katika cost ya kutibu haya magonjwa, ina high, very high cost. Cost tutakuja angalia katika matibabu, ambapo matibabu mengine hata hatuwezi kufanya hapa Kenya, kama heart transplant, kama kuna device therapy ya kutiwa vitu, mbali na mambo madogo madogo ambayo tutaweza, kuna mengine hatujafikia kwenye hospitali nyingi hatuna, ni hospitali moja moja tu ambao ni Aga Khan na hizi kubwa, ambapo wingi hawawezi kuafford. Sasa tuangalie heart failure ama cardiovascular disease zina present vipi?
Tuanze kuanza kichwa kwenda chini, itakuwa wepesi na tusikose kitu. Cardiovascular disease number 1 ilikuwa kwenye kichwa ni stroke. Wangapi hapa wana jirani ama familia ambao wameugua stroke? Mkono tafadhali. Nani anayejua mtu alipata stroke? Almost sote hapa tunajua. Stroke ziko very common, wanaita bardi. Kama watu hawajui stroke nini, ni bardi Kiswahili, kupoza upande mmoja. Nitarejelea tena, wangapi ambao wana jirani ama familia na stroke ama bardi? Karibu msikiti mzima. Unaona nini stroke? Stroke ni ubongo ukikosa damu kwa namna ya njia mbili kubwa. Namna ya kwanza, mishipa haya ya damu tulioangazia inaziba kwa sababu tofauti. Sababu ya kwanza ni atherosclerotic vascular disease. Ukipata cholesterol nyingi ndani ya mwili ikifanya mishipa yako ipungue kwa sababu ya ile mafuta kuingia kwenye ile pipe yako kuiziba. Ile pipe ikizibika, ama utapata clot ambayo haifai kuform kwenye ile mishipa. Ikiziba ule mshipa uzibe kabisa, damu isiweze kupita kwenye ubongo, au unapata baridi. Hiyo ni aina moja ya stroke na ndio most of the time inapatikana asilimia nyingi. Kuna ya pili, sana sana juu ya pressure ama mishipa ambayo hayakuumbika vizuri ama yamepata magonjwa yakawa dhaifu, ama pia atherosclerosis yaweza kufanya mishipa yawe dhaifu. Ikipata pressure kubwa, kama mtu fundi wa mabomba ama nini, pressure ikiwa nyingi ya maji, same na hapa pressure ya damu inafanya ile mishipa ikawa dhaifu, ikapasuka. Ile mishipa ikipasuka, ule ubongo haupati damu, ama ile ubongo unapata damu ya kuzidi ya kuingia kwenye ule ubongo directly na kuzuia ile function yake, ikawa haifiki kwenye ule ubongo. Sasa ile sehemu ya ubongo inakufa, inapoza. Ikipooza, unapoza upande mmoja. Viungo vingi ndani ya mwili vimeumbwa viwili viwili katika umuhimu wake, unaona, isipokuwa moyo. Mwenyezi Mungu hakujalia mioyo miwili ndani ya nini wetu, mwili wetu. Na hiyo ni maneno yake mwenyewe. Sasa ukiangalia ubongo una sehemu mbili, upande wa right na left side system. Ingekuwa iko moja peke yake na hilo tukio likifanyika, basi ingekuwa mwisho, ushakufa wewe mwanadamu, unaona. Lakini sasa ziko mbili, ikitokea upande mmoja unapoza sehemu hii nyingine. Mathalan umefanyika ile jeraha upande huu, utapoza upande mwingine, na ukitokea jeraha upande huu unapoza huku mwingine. Ndio maana watu wa stroke waweza kuambia nasikia kichwa upande huu, na yeye amepoza upande huu, kwa hivyo ile jeraha liko upande huu. Na walau itatokea mahali ambapo ni kati na kati, ambao itaziba function ama kazi ya upande huu na huu, ikitokea basi ataparalyze mwili mzima, naweza kuwa ni sababu yake ya kifo. Unaona? Sasa nini sababu ya strokes? Ni zile zile sababu za ni cardiovascular disease. Ya kwanza hypertension. Hypertension ni pressure ya kupanda zaidi ya 120 onwards, eh? Ikiwa 180, 160 yaweza kupasua mishipa ikaleta madhara. Ya pili ni cholesterol kama nilotaja. Cholesterol ikiwa nyingi kwenye ile mishipa ikaziba, yaleta shida. Unaona? Ya tatu nilisema clot, na jana kwenye kipindi cha habari cha walizungumzia kidogo kuhusu clot ndani ya mwili. Kawaida mwili wetu haufai kufanya clot ndani ya mishipa yetu. Clot inakusaidia mathalan, umejikata, ukijikata sasa hii ngozi ikijiexpose na hewa ina form ile damu ina change from fluid state to solid state. Kutokana na maji maji inafanya kama inaitwa nini clot Kiswahili inaitwaje? Kama anaita damu mfu. Ile damu mfu inakuwa nzito kiasi cha kuwa ya kuzuia ile damu isipate kutoka zaidi. Sasa hapo tu ndo inaruhusiwa kufanya clots nje ya mwili, si ndani. Sasa tukio hili likitokea ndani ya mwili, ikiwa una mishipa yako dhaifu imepanuka, Ile damu inakaa kwa muda mrefu, haisukumwi kama vile tulivyozungumza, dakika moja iende mara 60 mara 100. Ile ikikaa kwa muda ina form clot, na ile clot inaweza rushwa kwenye hii mishipa ya damu ikafika mpaka kwenye ubongo. Ikifika kwenye ubongo iki interrupt ile damu kufika kwenye ubongo, inazuia na unapata stroke. Sasa kuna major strokes ambao mtu akipata tu anaweza kufa hapo kwa hapo, na kuna zingine unaweza pata kupoza, alafu ile kupoza sasa kukaleta sababu zingine za kukudhoofisha afya yako, kama pneumonia, kama hiyo deep vein thrombosis, ukapata pulmonary embolism, zote hizo zina sababu. Tushuke chini kidogo. Pressure ikizidi upande wa macho waweza bleed ukawa huoni vizuri. Hii lazima nitaje kwa sababu watu wa sukari wanaweza pata mishipa yao wakapata atherosclerosis na ikawa na shida ya upande wa sukari, ikawa hii mishipa ni midogo sana, ama ikableed. Ikibleed hii ina interrupt nuru ya macho ikawa imepungua. Unaona, hiyo pia ni kind of vascular disease, kwa sababu ile mishipa midogo sana ya damu, na ukipata cholesterol, ukipata sukari na pressure ya juu yaweza kuumiza pia ikakuletea mambo ya kutoona vizuri. Tukushuka chini zaidi sasa, tuko kwenye moyo. Moyo ina fail kama ile pump niliyowatajia, na sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, nitaenda kwa Kenya sasa, sababu nyingi zimeorodheshwa. Number one, cardiomyopathy. Moyo umepanuka kwa sababu nyingi. Moja, sababu wenyewe mwenyewe tu bila sababu umejipanua. Sababu ya pili, kwenye maumbile ya mjamzito. Mjamzito anaweza kupata shida ya moyo ukawa unapanuka. Ukipanuka unaleta shida ya fail. Sukari unaweza leta cardiosclerosis. Ule sukari yenyewe directly inaharibu moyo, unaweza kufanya udhoofike, upanuke. Kuna shida ya valve, zile nikakwambia zaweza kuwa na shida, valvular heart disease. Zile valve zaweza kulika na infection ama kulika kwa inflammation, ikawa imedhoofika kiasi cha kuwa damu ikipita upande mmoja haizuiki, yajiregesha chini kama kazi ya valve nyingine yoyote. Sasa ikiwa namna hiyo, damu inaenda inajiregesha, na kumbuka ile kidogo iliyoenda inakuja inaleta msongamano kwenye moyo. Ikileta msongamano wa moyo, unapanuka ule moyo kiasi cha kuwa hawezi kupiga damu vizuri, kutembeza, na ina interrupt ile cycle ya physiology niliyotaja mwanzo. Ikifanyika namna ile, ule moyo unazidi kudhoofika, unazidi kupanuka kiasi cha kuwa kama haikutibiwa na mapema yaweza hata kumfanya mtu akafa. Sababu nyingine, anemia, ukosefu wa damu ama upungufu wa damu kwa sababu nyingi. Umetoka damu nyingi, mwili wako hautengezi damu ya kutosha, ama damu yako inavunjika, inaharibika haraka isikutoshe. Kumbuka damu ndio yenye kusongesha oxygen na lishe na mambo mengine yote mazuri. Sasa ukikosa ile damu inapungua, ikipungua ule moyo pia una pump zaidi compensate ile upungufu wa damu. Ikiwa kidogo kama yafaa ipige 60 to 100, inapiga zaidi kujaribu kucompensate ile oxygen kidogo inapatikana kwenye ile damu. With time ule moyo unazidi kupanuka na unaleta madhara, una lead to failure. Nyingine ni HIV infection ama any other viruses ambayo yaweza kudhuru directly ule moyo. Mambo ya HIV tulizungumza na tukazungumza kuwa HIV inaathiri kila kitu ndani ya mwili. Unaona, mojawapo ni huu moyo. Kuna other infections sasa zinaingia hapa, mambo mengine yote, coronavirus nini, yote ambao kitu ambacho chaweza kuathiri moyo. Na nyingine ni connective tissue disease. Mwili saa nyingine unaweza leta shida wenyewe, ukaleta shida kwenye zile connective tissue, inaweza kuleta moyo upate na shida. Nyingine ni heart attack, nilizungumza mshipa kukuziba. Tukio lile lile unaopata kwenye ubongo ukapatia stroke, likikupatia kwenye moyo inakupatia heart attack. Mshipa inazibika kwenye moyo, ule msuli tuloona kwenye moyo ukiziba, basi ule msuli unaharibika. Ukiharibika ule moyo hauwezi tena kupiga. Usipopiga, na hiyo ndio sababu ya wewe kuathirika. Nini signs and symptoms za heart failure? Waweza jijua vipi una ugonjwa wa moyo? Kwa hizi sababu zote nilizokueleza, nyingi hu lead to heart failure. Heart failure ina stages nyingi na type nyingi, lakini kwa urahisi na kwa ajili ya wakati nitakueleza you become short of breath, unakuwa na pumzi. Sasa pumzi hii yategemea ile degree ya heart failure imepatikana. Ukosefu wa pumzi ukiwa umekaa hapa nilipokaa, siwezi hata kuzungumza, hawa pumzi pumzi, unaona namna hiyo ni worst kind of heart failure. Hiyo ni difficulty in breathing ama breathless at rest, unakuwa pumzi pumzi ukiwa hata umetulia, hujafanya shughuli nyingine. Alafu hizi zingine daraja kidogo zimeimprove, upate pumzi ukiwa umetulia, lakini ukifanya vitu vya kawaida wapata pumzi, unaona. Ama slight physical exertion, kama let's say umeinuka tu atakwenda chooni ushafanya pumzi, hiyo ni degree of heart failure ambapo kwenye rest hauipati. Nyingine ukipiga piga hatua zako za kawaida ndio unapata pumzi. Unatoka hapa uenda zako kawaida, ambapo wafanya vitu vya kawaida haufanyi pumzi, mara umepata pumzi, hiyo ni dalili ya kuwa na moyo. Na nyingine huwa haina symptom, unaona. Sasa kwa ufupi, ukiwa wewe wafanya shughuli zako, watembea, kama wafanya kazi ni fundi, watengeza baiskeli ama nini, wafanya shughuli zako bila shida, hapo all of a sudden wasikia ukifanya ile shughuli waanza pumzi. Kawaida yaanza hivyo, usichelewe. Hapo ndo wakati mzuri wa kuja tuangalie, na katika hizi sababu nilowapa tuangalie ni gani, kama kurekebisha turekebishe na mapema. Hiyo ni heart failure with congestion. Unaona, kuna wale watapatikana na heart attack ambapo watasikia maumivu kwenye kifua, ama kwa watu wa sukari hawana maumivu, watapata pumzi pumzi kwenye kifua, ama hapa kwenye wanasema chembe cha moyo, ama kwenye epigastric region. Hapo ukisikia maumivu hata kama ni kiungulia, inawezekana kuwa ni ischemic heart disease na si ulcers kama tunakadiria. Ukiumwa hapa mara nyingi utaambiwa ni ulcers hizo. Saa nyingine si ulcers, hata kwa madaktari wanaweza kumiss ischemic heart disease. Kwa hivyo tukipata itilafu kama hizi ya kuumwa kwenye kifua hapa ama kwenye hii chembe cha moyo namna hii, inaweza kuwa ni moyo. Na kuuma kwake ni tofauti. Kuuma kwake ni kama kitu kizito umewekewa hapa. Hapa nilipogusa, mtu atasema nabanwa hapa sasa, kama jiwe zito umewekewa, ndio heart attack zinatokea namna hiyo. Na umri wake wa kutokea ni 40, 50, 60, na kila ukipita zaidi ya 60 inakuwa mara nyingi chances ya kupata heart disease na heart failure. Sasa mbali na hizo mbili nilizowatajia, kuna miguu kufura, ule msongamano ndio kasema hapa, kwa nataka maplamba hapa. Pipe zikiwa na shida zinaleta msongamano, na ule msongamano unaleta flow ama kupanuka kwa zile pipe upande mmoja. Sasa utaona watu miguu yao imefura upande ya miguu yote miwili. Utapata watu tumbo limefura, utapata watu miguu mikono imefura, tegemea ile degree na wapi ule moyo umefeli. Ukifeli namna hiyo, ule msongamano ukizidi sana, unajua moyo ukifeli kuna msongamano na moyo lazima ujitetee. Ile msongamano huwa inakuwa dhaifu na tabu ule moyo kupampa. Lazima ule mwili ujitetee kwa kupunguza yale maji, kuyadistribute mahali kwingine. Sasa the safest place ni miguuni. Sasa ile maji inatolewa inapelekwa kwenye miguu, miguu inafura. Ikizidi haijashughulikiwa, inakupa wewe muda katika zile chronic heart disease, si acute, inakupa sisi muda. Miguu imfura, utasema labda ninasimama sana, kama ni mtu wa kusimama sana kazini, labda ninatoka safari, kama mtu wa kusafiri sana, waweza kukuza, lakini ni dalili hiyo moyo wa kwambia. Ikiambatana na miguu kufura na pumzi, yaweza kuwa mapafu pia, same system, centrifugal, ile maji yanaingia kwenye pafu yani inaleta shida.
Inakuletea pumzi. Na sahihi hapa ukilala waweza kupata dhiki. Utapata hao watu wa ugonjwa wa moyo lazima waeke mito miwili mitatu, wainuke namna hiyo ndio wapate kulala. Kwa nini? Wakilala yale maji yanafika kote kwenye pafu, inakuwa shida kuvuta pumzi, kwa sababu exchange inatokea kwenye pafu. Ikiwa kuna maji haiwezi kupatikana ile oxygen exchange. Sasa ni lazima akae ama ainue mito, kutegemea degree ya ile congestion. Akiweka mito kiasi, ile maji yanashuka chini, hii sehemu ya juu ya pafu inaweza kumsaidia katika exchange. Hiyo ni nyingine. Kitu kingine ni kufanya moyo kwenda mbio. Saa nyingine yaweza kuona tu ama kuhisi yale mapigo yako kwa moyo. Kama hivi tunkaa sisi moyo wapiga, lakini hatuhisi kwa moyo wapiga. Lakini ukiwa wahisi moyo wako unafanya tu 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 tu, yaweza kuwa una dalili ya ugonjwa wa moyo. Na hii ni kipengele kingine cha arrhythmias. Kuna different kind of arrhythmias, atrial fibrillation, atrial flutter, ventricular fibrillation nyingi. Nini hii? Huu moyo una electric activity wenyewe unatengeneza. Tena nimezungumza kwa wakati tutazungumza mambo ya figo, zile sodium, potassium, calcium zote zinaleta chemical reaction yenye kuleta electricity kwenye huu moyo. Kwa mechanic kuna coil yenye kuleta electricity. Sasa pump, coil zote lazima, nafikiri hata uundaji wa gari, ndege, mambo mingi imetokana na huu mwili wa binadamu, kwa sababu kuna electric system, kuna fuel system, kuna zote ambazo wameiga kutoka hapo na ndio wamejua. Sasa hii electricity yaweza kuleta changamoto, either haitoki vizuri ikaleta blockage, right or left bundle branch blocks, ama yaweza kuleta severe bradycardia, yale mapigo ya moyo kwa 60 mpaka 100 ikawa haileti electricity ya kutosha, ikawa yapiga chini ya 30, 40, 50. Unaona? Ama ikawa yaleta nyingi, kama kwenye atrial fibrillation, atrial flutter, electricity inakuwa nyingi kiasi cha kuwa ule moyo unapiga sana kuliko kawaida. Sasa hii mwenye ugonjwa kama huu anahisi moyo unaenda vibaya. Magonjwa mengine ya kama ya thyroid yaweza leta shida kama hii ya moyo kufanyika hivi. Sasa moyo comfort zone yake ni 60 to 50. Anything less than that, anything above that ya mapigo ya moyo within 1 minute yaweza leta madhara. Yakifika mwanzo mwanzo tunaweza patiliza tukaya change. Yakichelewa ndio yanaleta madhara, huu moyo unaenda kuharibika kabisa. Hayo ni machache. Tafadhali tukipata vitu kama hivyo tuvijue na mapema, tuje hospitali. Kwa sababu gani hospitali? Sasa tuweza kujua na mapema, tusiwe na wasiwasi. Moyo ukiwa upatikana mapema, kuna dawa ya kureverse. Ukishajulikana, ushafanyiwa uchunguzi, utafanyiwa uchunguzi kadhaa wa kadhaa. Moja wao ni ECG. ECG yaweza kuona mapigo ya moyo, namna ile electricity nilotaja, mambo ya moyo kupata heart attack ama kutopata heart attack na mingi mengineo. Utapigiwa chest x-ray. Chest x-ray ni ile picha ya kuangalia moyo. Kama umepanuka tutauona umepanuka kwenye ile picha, unaona? Baada ya tushaona vitu kama hivyo, tutaweza kupiga kitu kinaitwa echocardiography. Echocardiography ni ultrasound, inachukua mbinu ya miale ya sound ama sauti ya kupiga ule moyo na kuangalia ndani zile chemba ziko namna gani, zimepanuka, zile valves nilizowatajia zimepanuka ama zimeshika, zimebana. Kama kuna infection ndani ya moyo tutaweza ona vegetation, kama kuna clot ndani ya moyo tutaweza ona na hiyo. Kuna kitu kingine, damu yaweza kuangalia damu, kuangalia kama kuna heart attack. Kunao siku hizi troponin CKMB, tukipata tuangalia, tupatie dawa tuangalie za pungua ama zaongezeka. Zikiwa zaongezeka, kuna mbinu nyingine tutaziangalia. Kuna cholesterol yako lazima tuiangalie, sukari yako iko namna gani, tuhakikishe iko vipi. Kuna damu lazima tuangalie infection. Kama kuna infection inasababisha huu moyo kufanya hivi, tutibu infection, weza tulia. Sasa ukiangalia hizi test na watajia zinahitaji senti.
Senti ambayo siku hizi haipatikani kwa rahisi. Sasa mbinu za kuchunga usipate ugonjwa wa moyo, maanake hata Waamerika senti zao nyingi zaidi za kinchi za kulingana na magonjwa, na pia wanapata burden. Hapa kwetu nitarudi to prevent, kwa sababu prevention is better than cure. Tahadhar kabla al-khatar, lazima ujitahadhari usifike huku, kwa sababu mimi na wewe ukifika una difficulty in breathing, una stroke, una zote hizo nilowatajia symptoms, tushafeli sote wawili. Unaona, number one, lazima ujichunguze. Unaona, kama wewe una high risk issues, una sukari, una pressure, una magonjwa ya moyo kwa familia yako, wewe uko kwenye high risk. Ukiangalia high risk zingine ambazo wewe mwenyewe waweza kuzichangia kama obesity, mwili kwa mkubwa, solitary life, ukawa hutembei ila mahali gari kipandio, hutembei, hujitesi ama ufanye exercise, pia kuna madhara waweza kupata, ambapo ukifanya exercise, cardiovascular exercise zaitwa hivyo zenyewe, wafanya ule moyo ukawa na nguvu. Ni msuli kama tulivyoona ile sample, moyo ni msuli. Kwa hivyo kila ukifanya exercise vizuri unaimarika na msuli unakuwa vizuri, unapiga damu vizuri. Unaona? Tuje kwenye lishe. Ukifanya lishe kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza, usile mpaka uwe na njaa na ukila usishibe. Unaona? Ukigawanya tumbo lako mara tatu, I always say that, chakula, maji na hewa. Unaona? Na sasa kile chakula sasa ukikigawanya kikawa ni carbohydrates, proteins kidogo, mboga, fruti, hapo utakuwa na afya nzuri sana, na hata afya ya moyo inatokea na hapo. They say DASH diet na Mediterranean diet. Kwa nini iwe Mediterranean diet? Mediterranean ni ya watu wanaoishi karibu na Mediterranean Sea. Hawa diet yao ni masamaki samaki na mboga na fruits na mambo ya njugu njugu hizi. Ni good diet for your heart. Lakini sasa sisi tushaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kula, unaona, na ukiangalia namna hiyo utajikinga. Kuna hiyo, kuna chumvi. Chumvi usile nyingi. Chumvi kwa wingi inadhoofisha cardiovascular system yote. Kila chumvi nyingi pressure itapanda. Pressure ikipanda italeta madhara ya figo, italeta madhara ya moyo. Na moyo na figo ni kama mwana mjomba na shangazi. Ushafahamu? Alafu kuna vipimo vile kwa mtu alioathirika. Mtu ana ugonjwa wa moyo, nimewaambia 50% ya watu wa ugonjwa wa moyo wanarejea ndani ya hospitali. Mara nyingi ni kutoangalia dawa vizuri na kuto follow up ile mambo ya daktari. Utatumpatia dawa, zile dawa ndo zasaidia ule moyo, lakini ataziacha. Ah, niko vizuri tena, ukiacha unarudi pale pale. Moyo mara nyingi tupeana dawa kwa muda mrefu, na wacha sisi madaktari ndo kama tuweza kupunguza, na mara nyingi huwa si sana. Ule moyo ukishaharibika mara nyingi ni kutumia dawa, ukikosa dawa unarejea nyuma. Kuna investigations nyingi zaidi. Kuna moja ya heart attack inapatikana only Aga Khan na Coast General, Coast Province nzima. Inaweza kufungua mishipa ya damu, ni ghali sana, ambapo ukitumia hizi diet na exercise utanusurika usifikie huko. Sasa nafikiri tukifika hapo, Mwenyezi Mungu atujalie afya, tujiangalie maisha yetu na tujalie tuipate Lailatul Qadr inshallah. Nitataka maswali inshallah. Bismillah.